Mahafali ya 12 kidato cha 4 shule sekondari Uponera yamefanyika Ijumaa ya tarehe 15, huku ukosefu wa maji, printer na kompyuta zikitajwa kuwa ndio changamoto kubwa zinazokabili shule hiyo. Akimwakilisha katibu wa mbunge wa jimbo la Ulanga Bi Paulina Godfrey William, Hilda Ngonyani kutoka ofisi ya mbunge amesema baadhi ya changamoto hizo Mheshimiwa mbunge Salim Alodin Hasham tayari ameanza kuzitafutia ufumbuzi wake.
Moja kwa moja niende kujibu changamoto mbalimbali zilizowasilishwa kwenye risala mbili mlizoniletea mbele yangu. Kwanza kabisa ni changamoto ya printer, kompyuta na photocopy machine. Changamoto hii ninaibeba, nitamfikishia Mheshimiwa mbunge na kwa utashi wake atalitatua. Kwa hiyo msiwe na hofu kwa hilo. Pili, changamoto ya maji. Idara ya maji tayari imeshakaa na kuangalia changamoto hiyo na imeshaanza kulifanyia kazi. Kuna kisima kipya kiko pale chini ya mlima wa benki wa NMB pale kwa nyuma. Idara ya maji imeshakagua kisima kile na kuanza taratibu za kusambaza maji. Sehemu ya kwanza kabisa itakuwa ni hapa shuleni. Kwa hiyo msihofu, changamoto hiyo itaisha siku za hivi karibuni. Kingine, katika risala ya wanafunzi waliomba mipira, jezi pamoja na viwanja vya michezo. Hilo Mheshimiwa mbunge alishaliona kabla hata ya mimi sijaja hapa. Nadhani wenyewe mmejionea katika vazi lile la michezo kuna mmoja amevaa jezi imeandikwa Salim Almas Cup. Pigeni kelele. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge kabla hajaletewa changamoto hii alishaitatua tayari. Kingine ni kuhusu matundu ya choo ya walimu. Ningemwomba mkuu wa shule, ni mjumbe wa wadi DC, apeleke changamoto hiyo kwenye kamati hile waanze, alafu Mheshimiwa mbunge ataunga mkono. Mheshimiwa mbunge ana kauli yake mbiu moja, anasema ukiomba mboga uje na iliyochacha. Kwa hiyo anzeni, yeye ataunga mkono jitihada zenu.
Naye afisa elimu wa shule za sekondari wilayani Ulanga, Jonas Ntigonza, ametoa rai kwa wazazi kuwatunza wahitimu hao na kufanya ukarabati wa majengo ya shule hiyo.
Kwa hiyo ni wasihi wanangu na wazazi tushirikiane kuwalea hawa watoto. Waswahili wanasema ukitaka kuzuia kuku wako asiliwe na cheche ni kumjengea ukuta asiruke, asiende kichakani. Maana yangu watoto hao au wa kiume au wa kike hawaruhusiwi kuwa nje ya nyumbani baada ya saa 12. Ukiwaruhusu hawa kuanzia saa 1 kuwa mtaani, matokeo mtayaona mlioyaona hapo. Wengine wataondoka na magonjwa ya zinaa, ukimwi na ujauzito usiotarajiwa. Serikali imewagharimia kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo ninyi sasa muwaunge mkono watoto hao. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme ni washauri wazazi wenzangu, uchakavu wa majengo yale yako ndani ya uwezo wetu. Siamini kwamba wazazi wote hadi tukitoa shilingi 100 100 kwamba tunaweza kukosa ndoo 5 za kupiga rangi majengo yale. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimtake katibu wako na katibu wa bodi ya shule aandae utaratibu, awaite wazazi angalau wachangie, na mimi muniite nitakuja kuchangia. Muniite nitakuja kuchangia gharama ya kupiga rangi bati zile ambazo zimechakaa.